Lakini pia kikubwa sana sana tunachokiangalia kwa pande zote mbili, usafi wa uzazi. Ile sehemu ni delicate sana, sehemu nyeti kama tunavyoona mboni ya nini ya jicho, haitaki kuchezewa chezewa. Tunawafundisha hata wadada, tunapotaka kujisafisha tujisafishe vipi? Tusitumie makemikali ambayo anaweza kwenda kuua vitu vingine ambavyo havina hatia. Kila mmoja sisi tumeumbwa hapa, tuna walinzi ndani ya miili yetu ambao ni wadudu salama. Wanapozidi wale ndio shida. Unapopata malaria hapa, kuna wadudu ambao wanapambana na yule mdudu wa malaria ambaye ameingia. Kila ugonjwa ambao tunapata. Na mara nyingi dawa nyingi tunazozitumia hizi tunapewa kama tunaambiwa kinga, yani inaenda kuongeza nguvu kwa wale vidudu ambao vinapambana na afya zetu. Hatuna ujanja wa kujitunza hivi kama tusingekuwa na walinzi wengine ndani yetu. Kwa hiyo sasa tunaposema kuna bakteria wazuri ambao wanalinda kwenye umbile la wanawake, na sio tu kwenye uzazi, naangalia mambo mengi, magonjwa mengi, hata ikiwemo UTI ambazo sasa hivi ndio zimetuathiri sana sana sana, lakini pia nyingine pia kwa staili ya maisha ambayo sasa tunaishi. Kwa hiyo tunachotaka kuangalia ni namna gani ambavyo tunawaendelea kuwalinda wale wadudu. Kwa hiyo swala zima hilo nimeongea sehemu moja, lakini pia na mwanamume usafi, boxer haijafuliwa jamani, hatari. Si ndio tunaona kuoga kwetu passport size, kupiga piga huku na miguu, twende kazi, si ndio eh? Tuoge vizuri. Hakuna kitu kizuri katika tendo lile kama usafi. Unukie kidogo, ushawishi. Inawezekana siku unataka kuingia kwenye hilo tendo, mwenzio hana mudi, lakini analazimika tu kwa sababu mume wake na tuko pale lazima. Lakini kuna vitu vinaweza vikawa vinamvuta ikiwemo manukato, si ndio eh? Na uko msafi vizuri, akashawishika. Akianza tu anahangaika na shingo inakaa pembeni, mtoto atapatikana siku hiyo, sababu atakuwa utulivu pale hautakuwepo. Kwa hiyo wote wawili lazima tujiandae kwenye usafi. Na leo nitazungumzia swala zima la afya, lakini swala zima la afya ya uzazi kwenye swala zima la wanandoa. Na tutakachokiongelea, kwa sababu tupo katika maandalizi ya kuingia kwenye ndoa, kama ambavyo nimetambulishwa, wengi wenu sio wageni kwangu, eti sikio nilivaa uniform, leo sijavaa, lakini yule yule ambaye tulikuwa pamoja. Lakini ni kipekee niweze kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo ambayo ameweza kutuwezesha kukutana tena hapa leo, lakini pia kwa lengo la kuja kukumbushana. Hii mada sio ya kufundisha, tunakumbushana. Sehemu kubwa wengine mnafahamu, wengine mmepitia huko, wengine mnajua kwa kusoma, wengine mna hadithi mbalimbali, mifano katika hili. Kwa hiyo mimi kazi yangu kubwa tutakuja kukumbushana kwenye swala zima tunapoingia sasa kwenye ndoa. Inawezekana kuna wengine tuna watoto ambao tumewapata kabla, lakini mimi nitaangalia swala zima la afya. Nadhani Sheikh ameongea mambo mengi, japo nilichelewa kidogo, lakini nikutana na malizia malizia, na hata ile swali ambayo tumesema tunamwachia Sheikh akija mumuulize yeye, naweza na mimi nikalijibu kidogo baadaye, utanikumbusha. Naweza nikaliongelea kidogo kwenye swala zima la afya. Sawa jamani? Haya, basi kama ambavyo tumeweza kuelekezana katika swala zima la ndoa na swala zima la uzazi, vina mahusiano makubwa sana. Ni wachache sana na labda mataifa ya mbali sana ambao wanaoana tu kwa maana ya maisha na starehe, lakini sehemu kubwa sana wanaita kibongobongo. Sehemu kubwa tunaoana kwa ajili tukapata watoto, si ndivyo eh? Na ndio maana basi ikifika ndoa tayari tunaanza kuhesabu sasa. Sisi wazazi wakina mama, mawifi wanaanza kufuatilia kama ndoa imejibu. Na wakati mwingine unataka kuulizwa, kaka vipi ndoa imejibu? Kwa sababu anaonekana lazima abebe ni mwanamke, si ndio eh?
Hajui hata kaka pia anaweza pia akawa naye ana tatizo, lakini huwa anaangaliwa mwanamke, na ndivyo ilivyokuwa kwamba vipi ndoa imejibu, mbona kimya? Mimi nimekaa pale wiki nzima, mama mkwe huyu sioni akitema mate, sioni akiombaomba vimaembe maembe wala kulamba ndimu. Inaanza kuwa mashaka. Wale ambao walimshangilia bibi harusi yule aingie nyumbani wanaanza chuki na maneno maneno, na wengine hata wanaanza kuandalia kutafutia mke mwingine mwenye uzazi, kwa maana ya kwamba wanaona kwamba hakuna matokeo ya mtoto. Kwa hiyo kuna hiyo, sijajua sana Sheikh ameliongeleaje huko nyuma, lakini hilo linaonekana lina kipaumbele kikubwa ama mahusiano makubwa kati ya ndoa na nini na kupatikana kwa mtoto. Na wengi wetu tuko tayari kuingia kwenye mahusiano ili ukapate mtoto wako aliye halali, kwamba sasa naenda kupata mtoto aliye halali, kwamba nitampa mimba mke wangu alafu nitapata hiyo. Kikubwa ambacho tunakiangalia ni sahihi, lakini kikubwa ambacho tunaangalia katika hilo swala, kwanza kabisa tunachokiangalia ni swala zima la nyinyi wenyewe kujipanga. Lakini je, afya zetu zikoje? Ili niweze sasa mimi na uwezo wa kumpa mimba na yeye ana uwezo wa kubeba mimba. Kati ya hayo tayari tumeshayafanya mengine yake. Tumefanya upimaji, ndivyo jamani? Vile vipimo pia navyo vina mahusiano makubwa na swala zima la uzazi. Tumeangalia mapresha zenu, sababu kama pia una tatizo kubwa la moyo, chana na ile presha, tatizo kubwa la moyo, ina maana tayari wewe ni mgonjwa. Ile safari ni ndefu, unacheza karibia uwanja wa mpira. Kwa afya yako ikiwa dhaifu, kufika kuweka goli inakuwa shida. Tunaweza tukaangalia tukalaumu wa Taifa Stars jana alikuwa anafika golini, lakini inawezekana hata pale usifikie kwenye lile goli, mtoto atapatikana. Kwa hiyo nalo ni swala zima la kuliangalia. Kwa hiyo unapopima na ukatambua afya yako kwenye swala zima la haya magonjwa makubwa kama moyo, pressure, lakini magonjwa ya homa ya ini, magonjwa ya sukari, lakini magonjwa mengine hata ya sickle cell na magonjwa mengine ya VVU, yani eti ya VVU, magonjwa mengine ya nini? HIV. Na yote haya tumeyafanyia nini? Uchunguzi, ukiacha sickle cell na magonjwa ya ini, hiyo ndio tukupima. Lakini kwa nafasi yako unaweza ukachukua nafasi ya kwenda kupima pia ukajitambua, ninapoingia ama ninapoendelea kuishi hivi nikoje afya yangu. Nilizungumza sana siku ile kwamba je, ukimkuta leo hapa na tatizo la moyo unamwacha? Unaahirisha, unaambia Sheikh najitoa mpaka mwakani. Lakini wengine mnawaona, ina maana amekubali matokeo kwamba hivi. Lakini vinginevyo pia kama uko hapa, ina maana matokeo yako ya vipimo vile yako sahihi, na aidha adhara hii imeridhia uingie kwenye maisha ya ndoa ama mahusiano mengine ya mtu mwingine ambaye mnaenda kuchangia afya zenu sasa. Aidha ukatafute lingine huko baadaye. Lakini kwa kipindi hiki ambacho tumetoka kwenye kipimo au tumefanya vile vipimo, tumeona kwamba inawezekana ama mnaweza mkaingia katika maisha mengine sasa. Lakini pia tunapoangalia swala hilo la afya, na maana tayari tumefanya uchunguzi wa kiafya ambao tayari tumeangalia, tumefanya damu, tumechukua damu siku ile tukaifanyia vipimo mbalimbali na tayari tukaona hivyo. Lakini lingine ambalo niliweza hata kuongea siku ile, swala zima la lishe. Lishe yako ikoje? Tulipimana na uzito pale, tunakumbuka eh? Lakini uzito pia usikutese. Inawezekana uzito wako ulikuwa mdogo lakini una lishe ikoje? Na tukaelekezana pale, nakumbuka mimi nilikuwa naongea kwamba tujitahidi basi kuwa na mlo ambao unaweza ukatusaidia kujenga afya yetu vizuri. Na sasa ukasema mimi ni baba, nitaenda kupambana, ninaweza sasa nikampa mjauzito mtu. Lakini mimi ni mama, naweza sasa kupokea na nikabeba ujauzito kati ya miezi 9 mpaka miezi 10 na nikatoa mtoto mkamilifu ambaye anaweza akaendelea sama na Mwenyezi Mungu, lakini na mimi nimepambana na nini kuhakikisha kwamba afya yangu hii nina uwezo wa kubeba mimba.
Kwa hiyo hiyo nayo kwenye swala zima la lishe nalo ni kipengele muhimu kwetu. Niliongeongea pale masotojo, si ndio eh? Tunatengeneza mafuta mengi, kumbe tunaenda kutengeneza maradhi. Yaani tuangalie vyakula ambavyo vya kawaida vizuri, vinashibisha, lakini pia vina nutrients nyingi kwenye vile ambavyo nitapata vitamini zote zinazohitajika, na ninaweza nikasema sasa mimi nina lishe nzuri. Kuwa na lishe sio kwamba nimekuwa mnene, inawezekana pia ni obesity ambayo sasa kumbe una tatizo, sio unene. Kuwa na afya, hata mwenyewe unapokula unajua kabisa hapa hiki chakula kina vitu vimeingia kwenye mwili wangu, hata japo ni kidogo. Lakini kingine ambacho tunakiangalia katika swala zima la maandalizi ya kufanya tupate ujauzito ni mazoezi ya mwili ambayo nilizungumza pia pale. Tunafanya mazoezi. Nimesema ule mchezo safari yake ni ndefu, kipiga ni mita 100 ili kabla hujaingia kwenye goli. So ukiwa na mwili dhaifu, ukitoka pale unachoka, unalala, si ndivyo jamani? Lakini pia ukiwa dhaifu inawezekana usifikishe kufunga lile goli ambalo lile goli ndio tunatarajia litakuwa na hivyo vitu ambavyo vinaweza vikatusababishia kupata mtoto. Kwa hiyo namna gani ambavyo pia anakuwa na mazoezi ya mara kwa mara. Tunajua tunaenda kwenye majukumu, lakini hata nikiamka nimezunguka kidogo, nimeswali. Sababu swala nayo ni mazoezi. Kama ukiwa na afya dhaifu huwezi kuswali vizuri, si ndivyo eh? Kachukue udhu urudi na baridi hii, si unajua asubuhi. Ikiwa una mazoezi mazuri una maana unamudu kuoga asubuhi, ukachukua udhu wako ukaendelea kuswali. Ukaweza kuinama, kuamka, ukainama pasi shaka. Kuombi kiti wala kitu gani, maana una afya nzuri. Lakini kingine kizito na kikubwa ambacho kipo kinatuathiri, swala zima la matumizi ya hivi vilevi vinaathiri mno. Je, tabia yangu ya kawaida ikoje? Ninakunywa pombe pitiliza, ninavuta bangi, madawa kulevya, sigara kali na vitu vingine vile vyote. Hivi vitu vyote vinaenda vina mahusiano makubwa sana na afya ya uzazi, aidha mwanamke au nani, mwanamme. Kwa hiyo kama hivyo, na maana wewe muda wote umechoka na pombe, utaweza kufanya shughuli ambayo ya kupata mtoto? Lakini huku wako na mawifi wanasubiri nini? Mtoto. Hawajui tabia zako zikoje, hawajui tabia zako zikoje ambazo zinaenda siku hadi siku kwenda kudhoofisha wewe afya yako ya uzazi. Kwa hivi vitu ni vya msingi sana kuviangalia na kuvichukulia umuhimu wa msingi. Lakini kingine ambacho kinaathiri na inawezekana kisifahamike sana na hata wataalamu huenda wasikijue sana, masuala mazima ya masturbation. Tunafahamu kujichua. Swala zima la kujichua tunatumia sana, wengi wetu tupo. Nasema mimi hapa bwana, mimi nataka sifanye hili tendo mpaka nioe, nipate mke wangu wa kihalali. Lakini wewe hisia unazo. Hisia unazo kwa sababu tunapoumbwa sisi wanawake na wanaume katika swala zima la afya ya uzazi zinaanzia mbali mpaka tufikie kwenye hatua ya balehe, si ndio eh? Katika nchi zetu za Afrika zamani sana mtoto wa kike mpaka akija kubalehe, na maana hatua ya kuvunja ungo kuanzia miaka 15 kuendelea. Sasa hivi na tunafanya hivyo, tunaanza kuelekeza kuanzia mtoto wa miaka 9. Na nyinyi kama wazazi ama wazazi watarajiwa, lazima tuanze kumwangalia mtoto wa kike kuanzia miaka 9, tuanze kumfanyia maandalizi, amekuwa anaenda kukua sasa. Akishavunja ungo, ina maana tayari ameshatengeneza ile nyumba yake ya uzazi, ishatengeneza kwamba tayari inaweza ikapokea nini? Mtoto. Sasa miaka 9 tunamfanyaje? Unamwona hapo mtoto wa miaka 9 alivyo? Unapiga picha unamwona binti ya miaka 9. Sasa yule kama amefikia hatua ya kuvunja ungo, ina maana tayari anaandaliwa kwa mama. Lakini mtoto wa kiume ni kuanzia miaka 14 kuendelea wanafikia hatua ya kubalehe. Katika mtoto wa kiume, katika watoto wote ambao wanaanza kukua, wote sisi tumelelewa. Kama sio mzazi basi umelea wadogo zako na wewe umekua kupitia hatua hizo hizo.
Ikishafika hiyo miaka 9, 8 kwa binti anaanza kuonyesha mabadiliko. Mabadiliko gani? Mabadiliko yake ya kimaumbile. Sehemu ya kifua, matiti yanaanza kutokeza, si ndivyo jamani? Si tunaongea wakubwa eh? Kwenye afya huwa hakuna matusi. Nikilifumba sitakuwa nimekuelekeza kitu. Sawa eh? Kwa hiyo unakuta kwamba matiti yanaanza, alama alama zile zinaanza kuweka. Lakini pia ile figa yake pia inaanza kuchange. Anatengeneza hips. Kama kalikuwa kembamba kamenyooka hivi, anaanza kutengeneza maumbile fulani ya kuonyesha. Hata akilala akajifunika, wa kike na wa kiume, unasema huyu ni wa kike. Si ndio kuna tofauti ya maumbile jamani? Afu huyu ni wa kiume, unaona. Sababu wameumbwa watu wawili wana tofauti. Na ndio maana mtoto wa kiume akianza kufanana na zile ana umbile umbile hizo, anasema huyu vipi? Sio yeye. Ina maana ana viashiria vile ambavyo vipo kitaalamu wanavifahamu kwa kina. Sio nafasi yake hapa leo sana. Sasa mtoto wa kike akianza vile, lakini anaendelea kukua katika mtindo huo. Nywele tunazo kichwani zinaanza kushuka. Sawa jamani eh? Zinaenda kwenye makwapa, zinaenda na sehemu nyingine ya siri. Anaanza binti yule. Alafu pia hata uso wake unaanza kuinama. Yaani kuna vitu fulani unaanza kumuona anaanza kuonea aibu. Sisi tunajua anaweza akatoka kule choo mpaka huko akakimbia akajishika tu hivi anakimbia. Ile inakuwa haipo tena. Anaanza kuogopa na kuona aibu. Kama haipo katika hatua hizo, basi ana matatizo mengine ya kiakili. Lakini anayepita katika hatua nzuri, hivyo vitu anaambiwa yeye mwenyewe anaanza kuonyesha kuona aibu, kujitaka kujihifadhi kila wakati, na kama amezoeshwa atajihifadhi zaidi. Hataki maumbile yake afanye nini? Yaonekane. Na baadaye anaendelea mpaka anafikia hatua sasa hata sauti yake inabadilika. Sauti inaanza kubadilika. Wakiongea wawili hapo ukiwa nje unajua huyo ni mtoto wa kike na wa kiume wanaongea, japo yule ni mdogo anakuwa. Lakini sauti pia inaanza kuonyesha hivi. Lakini pia wanaanza kuonyesha, anaendelea kukua pale mpaka hatua ya kuvunja ungo, anaanza kuonyesha kiburi. Sasa amekuwa nataka kuonyesha na dada yake na mama yake wanafanana fanana. Usipokemea ile sehemu huwa ina madhara sana, sababu tayari anaanza kuonyesha yeye kabla hata hajaambiwa. Hiyo ni ndivyo ilivyo, anaanza kuonyesha hivyo vitu, na akipita pita sasa pale ndio ile habari mbaya. Akipita wote tutageuka sisi wanaume, akipita tu hapa mtageuka. Na wengine wanajadili kwenye nyoyo zao, wengine halmashauri ya kichwa inafanya kazi, da binti nani, binti juzi juzi tu ah, si binti amesha. Yaani kuna vitu fulani vinakugonga wewe ukiwa huko kamili, sababu kadri anavyoenda machuchu anafanyaje, yale matiti yanaanza kuchomoza, afa si ajui, anaenda tu, na asipopata usimamizi mzuri nyumbani wa kuonyesha avae nguo gani ndani ya kumuhifadhi zaidi, atakatapita tu nguo nyepesi nyepesi, anaonekana ndani vizuri. Chini anavaa nguo ambayo haionyeshi, hajavaa nguo nyingine ya kumstiri ndani, anaonyesha ile figa yake ilivyo. Inaanza kutuchanganya akili. Pale ndio kwenye nafsi za kubidi kujipanga sana. Na wengine wanaweza kusema yule mimi nitapiga hodi pale. Lakini wewe ni mbaba tayari, umemuona na mafua, we kutoka masi. Si ndio eh? Lakini akili inaanza kuzunguka kwamba ile nyumba nitaenda piga hodi kwa sababu anaonekana sasa anafaa kwa matumizi. Lakini afaa yule ni mtoto. Ila umbile lile linaanza kuvutia wewe. Alikadhalika na watoto wa kiume tunaendelea hivyo hivyo. Hapo nimesema mpaka nimefikia hatua sasa, amefikia hatua ya kuvunja ungo. Ngoja nimalizie kabisa mtoto wa kike. Akishavunja ungo tunategemea kati ya miaka 9, 10, 15. Akishafika miaka 15, kuna mara nyingi hapo. Akizidisha mpaka kufika miaka 18 na ngapi huko, huyo ana matatizo. Na matatizo ya kiafya ya uzazi yameanzia hapo. Sasa tunapofikia kwenye kuvunja ungo, tunaambiwa ni mwiko. Hata kuna watu sasa wanaangalia mama anaongea habari za kuvunja ungo, lazima tuziongee. Sasa hivi katika masuala mazima ya kiafya tumevunja ukimya. Tumevunja ukimya baada ya kuona wamama wengi wanapata madhara baadaye kupitia hizi hatua za kuvunja ungo ambazo hatukuwa tunazijua kwa ajili ya mila na desturi.
Zile hatua za awali toka siku ya kwanza tunavyoelekezwa tujihifadhi, tujilinde vipi. Sasa mle ndio kwenye shida ambayo sasa hivi tunakuja kuozesha, tunakupa, wala hatujui kwamba tumekupa mzigo ambao tayari una matatizo, una madhara ambayo yametokana kwenye swala zima la ile hatua za uvunjaji wa ungo ama makuzi ya binti katika hatua ya afya yake ya uzazi. Nini kinaelekea? Baada ya kishavunja ungo tunamueleza sisi wa mama, tunaambizana ndani, inawezekana hata wewe mwenyewe usibaba ndani usijue kwamba binti yako ameshafanya nini, amevunja, kwa sababu ni swala zima la ukimya na lisiri la kina mama. Mimi likitokea namtafuta shangazi yake, namtafuta bibi yake. Tuna mambo mengi mengi kina mama tukiongea yana mila sana, yana mila na desturi sana kwenye swala zima la kuvunja ungo. Kila kabila ina taratibu zake, lakini tunaelekea kule kule katika kumwelekeza binti ajistiri, ajitunze, ajilinde, lakini kwenye swala zima la umuhimu la kuangalia kwamba kila utakaloliongea usifanye hiki utapata mimba. Enzi yetu sisi tulikuwa tunatishwa na tulikuwa tunakubali. Sasa hizi umtisha anajua kila kitu. Namwambia sijui joka litaingia humo, ukifanya hivyo babako na mamako anakufa. Umeona, mpaka uolewe. Lakini imetusaidia sana kwa sababu yule oga, hofu ya kuhofia hayo mambo, aibu, jirani watanionaje mtaani na wazazi wengine, Mungu alitunusuru tukawa tunafika hatua nzuri. Ndio maana kuta mabinti wengi walikuwa hawapati mimba. Hawa ambao siku hizi hawapati mimba wenzao wameshakula dawa, wameshatoa, wameshafanyaje, sababu mambo mengi wanajua na mambo yote wanasema yapo kiganjani. Uongo jamani? Wanaelewa. Kienda kisoma humo, kienda kwa rafiki yake akiwemo na huyo mvulana aliyempa, wanapanga mkakati wa kutoa mimba. Kwa hiyo madhara tayari hapo. Kama ametoa mimba kienyeji, nini kinafuata kwenye afya yake ya uzazi? Kutakuwa na changamoto kwenye uzazi wake. Sababu kutoa mimba anayeruhusu ni daktari tu, na baada ya vipimo kuona kwamba mimba hii inaweza kuleta madhara kwa mama na nani na mtoto, wanaamua kuiharibu kwa kushirikiana, lakini akisimamiwa, akiwa na usimamizi mzuri wa kitabibu, ili arudi kuja kupata mimba tena pasi kuwa na tatizo lolote, si vinginevyo. Hivi vya kuweka kijiti cha nini unaita? Cha nini vile? Cha nini? Kitanzi kinga. Mnatoa mimba nini mnaimba? Mnawaambia? Mnajua okay hapo. Kijiti cha muogo, sijui vitu gani, kunywa maji na chai mengi, sijui vitu gani. Wewe unamwambia mwenzio hujui, alivyo kule, madhara yake ni makubwa kuliko maelezo. Sawa? Sasa tumefika huko mpaka amepata hivyo nani, tunaendelea kumuelekeza na kumuomba asifanye chochote mpaka ndoa yake, mpaka afikie umri wa kufanya nini, aolewe. Tunamwambia ukipata mimba utafukuzwa shule, aibu, utashindwa, utakatisha masomo yako. Wale wa kwenda madrasa hatoenda kwa sababu ya hali alionayo, aibu, lakini pia hawezi. Lakini pia hakuna mimba nzuri kama mimba ambayo uko na baba mtu pale. Hii mimba ya kumpa amekaa kwake, hajulikani mwanamme, haina amani, haina raha, na mara nyingi hazifiki mwisho kwa wengineo. Ndio wale ukuta mwingine anapata shida, akazaa mapema, akafanya nini, akazaa kabla miezi, kwa sababu ya anakuwa na nini, na fikra, msongo wa mawazo ambao unaweza kupelekea mimba akaizaa kabla ya wakati. Lakini pia nyingi inajificha, hawezi kula chakula vizuri, hawezi, kwa sababu anajificha ficha, mwingine anaibana sana, mtoto hawezi kukua katika ile tofauti. Japokuwa wengi wamekuwa hivyo, lakini kuna tukisema tumchukue huyu na kwenye vipimo na huyu ambaye hakuwa ameandaliwa, watakuwa na tofauti hata ukiwapima. Huyu ambaye alikuwa anaandaliwa vizuri ili apatikane mtoto vizuri na huyu ambaye amezaliwa kwa kuficha ficha, wana tofauti sana katika nini? Katika afya zao. Hata kisaikolojia tuangalia wanatofautiana. Sasa hapo tumeshamwandaa mama kufikia hatua ya kuwa katika mama anaweza. Ule muda sasa anaokaa mpaka hatua afikia hatua amemaliza shule, sio amesoma, amepata nafasi ya kwenda kuolewa, amepata nafasi ya kufanyaje fanyaje, ni muda ambao yeye anaandaa vizuri ile afya yake ya nini, ya uzazi. Via vyake vya uzazi vinajiandaa, na yeye mwili wake unajiandaa, kwa maana anazidi kukua. Alivunja ungo na miaka 10, 13, ameolewa na miaka 20 na kitu kuendelea mbele, si ameshakuwa mama sasa, sio binti mdogo ambaye yupo. Hata nyonga zake zitakuwa zimefanyaje, zimekuwa, ana uwezo wa kusukuma mtoto mwenyewe wa kilo 2, 3 mpaka hata kilo 4, ana uwezo wa kusukuma mwenyewe kama ana shida nyingine ya kiafya, daktari kumwambia anatakiwa afanyiwe operation. Na hata akifika hospitali, jopo halitaitana pale kwamba Njoo tuna mtoto mdogo anazaa. Kwa maana uangalizi wake utakuwa wa kawaida kama mama wengine, sio sawa na yule kuangaliwa akiwa kama mtoto mdogo. Wanaita nini zile mimba za nini? Za utotoni, na maana yeye sio mtoto. Na nina imani Sheikh mnalizingatia sana hilo la umri kwenye ndoa. Sheikh, mnalizingatia swala zima la umri kwenye ndoa. Kwa nini lizingatiwe? Kwa sababu unaandaa mama au mwanamke ambaye ana uwezo wa kubeba mimba na anaweza akazaa pasi kuwa na shaka yoyote, labda itokee changamoto nyingine. Kwa hiyo umri pia nao ni kitu muhimu cha kuzingatia kwenye swala zima la nini? La uzazi. Hasa mwanamke ambaye anatakiwa ajiandae sasa mpaka maumbile yake, nyonga zake, akili yake, mfuko wake na afya yake kwa ujumla. Sasa tukirudi kwa mtoto wa kiume, ameshafikia hatua ya balehe, nyinyi mnafahamu na mmepitia wote, hakuna ambaye hajapitia. Tunaota, tunafanyaje, si ndio eh? Kwa hiyo tayari walishaanza kuandaliwa. Na wazazi wengine huwa wanafuatilia kuona hivi mtoto wangu vipi, yuko sawa? Sababu kutokuwa sawa ni sehemu moja, inawezekana ukazaliwa hivyo kwamba maumbile yanashindwa kufanya kazi. Lakini unapopata ile balehe, na wewe hamna tofauti na yule mtoto wa kike, unaanza kutengeneza pia na wewe mabadiliko mbalimbali yakiwemo muonekano wako, sauti yako, mwendo wako. Hata sauti ikiwa nani utaikaza tu. Yaani lazima aonekane mtoto wa kiume yupo. Lakini pia hata mwendo wako, nataka utembee kabisa uonekane wewe ni mtoto wa kiume, wewe ni mwanamme, si ndivyo jamani? Lakini pia unaanza nyingine zinakuja automatically, sio wewe. Unaweza ukalala wala hujui chochote, hujui, lakini ukaota. Lakini pia jamaa akasimama kwa sababu tayari ndio makuzi yanavyokwenda kukua. Hata kama kuna changamoto yoyote, ukaenda hata hospitali, wanaangalia hivyo vitu kuona maumbile yako yako sawa, maumbile yako yako active, japokuwa wewe ni mdogo, ili kama kuna changamoto ifanyiwe mapema. Kuna kisa kimoja kimetokea pale kwetu hospitali. Mzazi alimwacha sana mtoto. Yeye alikuwa na maumbile mawili. Kama mlisikia, nadhani mwaka jana mwisho mwishoni alifanyia operation kama sio mwaka huu. Huyo kijana alikuwa na, wanasema maumbile mangapi? Mawili. Si yako mawili tu, ya kike na kiume. Sasa yote alikuwa nayo. Alikuwa mpaka na ile njia ya uzazi ya mwanamke alikuwa nayo. Lakini pia alikuwa na njia ya uzazi ya mwanamume alikuwa nayo. Lakini hivi vitu vilikuwaje basi? Kilichokuwa kimejitokeza ilikuwa ni cha mwanamume. Ndio ambaye alikuwa yuko wazi. Lakini ile muonekano wake, alikuwa na hips, maziwa alikuwa anakuwa, mwili wake ulikuwa hivyo, yani unaonekana kabisa kama hata kiuficha hivi bila kuonyesha maeneo mengine, unaweza kufikiri ni mtoto wa kike. Alikuwa na miaka 21, 22, lakini alikuwa anaonekana tayari yupo kama nani fulani. Yule sio, tutofautisha mambo sema shoga, sio shoga. Ila alikuwa na maumbile ambayo Mungu mwenyewe anajua kwa nini alimuunganisha. Ila katika yale maumbile ya uzazi yalikuwa yako ndani. Ina maana wewe huwezi kumpa mimba, hamna sehemu ya kumuingizia mimba. Ila yeye alivyokuwa Mungu wa ajabu, alikuwa anaweza akampa mimba msichana. Ila sasa umbile lake lilikuwa limekaa vibaya. Lilikuwa limejikunja kiasi kwamba hivi limekaa mpaka wakakata kile kanani, akaenda akawa sawa. Haya mambo yote inatakiwa, ndio maana tunatakiwa tuoane tukiwa tuna wakubwa, tunajua watoto wetu tunawaonaje, tunawaangalia mpaka na watoto walivyo, ili mtoto tuone kwamba ana nani gani. Ili tuone mtoto yupo katika anakuwa vizuri. Ndio hivyo vitu. Mimi napokuogesha mtoto wa kiume nakuwa makini sana kuangalia kwenye maumbile yako. Na nikiona shaka nitamwambia baba, baba, mbona naona kama na mtoto wangu hajakaa vizuri? Mbona hizi nani zimevimba? Mara nyingi mkiwa wadogo zile kende zinavimba, aidha moja au mbili, ni dalili, na analia sana au nini, kuna kipindi zinaingia ndani zote zile ni dalili sio nzuri ambazo unampeleka kwenye nini? Kwenye wataalamu. Wengine wanakupa dawa kunywa mturatura tukienda kule Tanga. Si ndio eh? Lakini sasa vitu vyote vinatakiwa viangaliwe wakati. Kwa hiyo maandalizi mazima ya mzazi, mtoto yule baadaye yule kijana alifanyia operation, aliulizwa anataka nini kitolewe. Alisema toa ile ya kike niweke ya kiume. Kwa sababu ile ya kike ilikuwa iko ndani. Kwa hiyo alihamishwa, wataalamu walifanya kazi, ilitoka kwenye mitandao mingi, Daktari wetu bingwa bobezi alifanya kazi hiyo pale kwetu. Kwa hiyo walimtoa na sasa hivi mtoto wa kiume mzuri tu anaendelea na maisha kama mwanamume. Ni namna gani ya kufanya? Sisi tunapo, lakini inaonekana sasa kama wale wazazi wangemfuatilia mapema wakati anakuwa, ungeona mtoto ana tofauti, sababu yale maumbile yake yalikuwa na lea kubwa hapa imeunga, kwa hiyo anyooki. Na kalea ambapo alikuwa na mahusiano na yule muhimili, kwa alivyokata alinyooka. Sawa tu kama vile ambavyo kuna mtoto anazaliwa hawezi kuongea vizuri, ulimi huwa haunyanyuki vizuri. Kuna kanani kadogo kikata hivi sio kwamba kikata tayari ulimi utakuwa unafanyaje? Usipokata akafikia mpaka nani, atakuwa tu mdogo, ulimi haufanyaje? Auchezi. Kwa kuna vitu vingi sana, na ndio maana natakiwa muoane mkiwa mna akili timamu, kwamba mnaweza kugundua na kubaini vitu vingine ambavyo vinawezekana sio vya kawaida. Kwa hiyo watoto wa kiume tunaelekea hivyo. Maandalizi yako wewe, afya yako ya uzazi inaanzia tangia ukiwa mdogo, unapobalee na namna gani unavyoweza kujinani. Yule nimesema anaota, hajafanya masturbation, ila maumbile yametokea, akaota, anachafua shuka, afu anaanza kupata aibu, afu ajui, lakini sasa imekuwaje? Atamka atafua, au ile tabia unakunja kunja hivi unatia chini ya uvungu huko, naenda shule sionekane, lamani lamani zinaanza kuonekana. Lakini pia usipokuwa controlled vizuri, ndio unasikia sasa kuku kapita mbele, nataka kumjaribia kwamba inakuwaje hii. Naeleweka vizuri? Mbuzi tunaanza kujaribu jaribu vitoto vitoto. Kwa hiyo unatakiwa uwe na usimamizi wa hali ya juu na kuonyesha kwanza, subiri, vinakuja kule mbele, ambapo kama nyinyi najua mmesubiri. Takbir! Tumesubiri jamani. Tumesubiri jamani. Tunasubiri ndoa. Aha. Sheikh, unasubiri ndoa. Sasa nilikuwa najaribu tu kuwakumbusha vitu ambavyo vinaweza vikawa vime nani hapo. Lakini vingine katika swala zima sasa la muhimu la kuangalia katika afya ya uzazi ni kuelewa mzunguko wako wa hedhi, siku za rutuba. Wengi hatuelewi, lakini tutakuta tunapata mimba na mtoto anafanyaje? Anazaliwa. Lakini hatujui, tunabahatisha. Lakini sehemu kubwa pia tunajua kuna zile siku za hatari ambazo hizi sasa nisipotaka mimba hizo siwezi kufanya tendo kwa sababu nitapata mimba nisiyo itarajia. Kwa hiyo lazima pia kuangalia siku zetu zile za rutuba ni zipi ili niweze kupata mimba. Lakini pia kikubwa sana sana tunachokiangalia kwa pande zote mbili, usafi wa uzazi. Ile sehemu ni delicate sana, sehemu nyeti kama tunavyoona mboni ya nini ya jicho, haitaki kuchezewa chezewa. Tunawafundisha hata wadada, tunapotaka kujisafisha tujisafishe vipi? Tusitumie makemikali ambayo anaweza kwenda kuua vitu vingine ambavyo havina hatia. Kila mmoja sisi tumeumbwa hapa, tuna walinzi ndani ya miili yetu ambao ni wadudu salama. Wanapozidi wale ndio shida. Unapopata malaria hapa, kuna wadudu ambao wanapambana na yule mdudu wa malaria ambaye ameingia. Kila ugonjwa ambao tunapata. Na mara nyingi dawa nyingi tunazozitumia hizi tunapewa kama tunaambiwa kinga, yani inaenda kuongeza nguvu kwa wale vidudu ambao vinapambana na afya zetu. Hatuna ujanja wa kujitunza hivi kama tusingekuwa na walinzi wengine ndani yetu. Kwa hiyo sasa tunaposema kuna bakteria wazuri ambao wanalinda kwenye umbile la wanawake, na sio tu kwenye uzazi, naangalia mambo mengi, magonjwa mengi, hata ikiwemo UTI ambazo sasa hivi ndio zimetuathiri sana sana sana, lakini pia nyingine pia kwa staili ya maisha ambayo sasa tunaishi. Kwa hiyo tunachotaka kuangalia ni namna gani ambavyo tunawaendelea kuwalinda wale wadudu. Kwa hiyo swala zima hilo nimeongea sehemu moja, lakini pia na mwanamume usafi, boxer haijafuliwa jamani, hatari. Si ndio tunaona kuoga kwetu passport size, kipiga piga huku na miguu, twende kazi, si ndio eh? Tuoge vizuri. Hakuna kitu kizuri katika tendo lile kama usafi.
Unukie kidogo, ushawishi. Inawezekana siku unataka kuingia kwenye hilo tendo, mwenzio hana mudi, lakini analazimika tu kwa sababu mume wake na tuko pale lazima. Lakini kuna vitu vinaweza vikawa vinamvuta ikiwemo manukato, si ndio? Na uko msafi vizuri, akashawishika. Akianza tu anahangaika na shingo inakaa pembeni, mtoto atapatikana siku hiyo, sababu atakuwa utulivu pale hautakuwepo. Kwa hiyo wote wawili lazima tujiandae kwenye usafi. Wanawake sina mashaka nao sana. Siku hiyo anajipanga tangia asubuhi, siku ya kuna nini toka kumekucha hii, ana maandalizi ya wewe. Nawe anza kusoma hisia za mke wako. Huyu leo huyu mbona amezidi, ananisalimia mara mbili mbili, asalamu alaykum bwana, asalamu alaykum azizi. Baba nani utarudi saa ngapi? Lakini asalamu alaykum mume wangu. Salamu mke wangu, najua huyu leo sisi bwana tuna shida kusema sema, tunashindwa. Tunaonyesha ishara zaidi kuliko kutamka. Tofauti na wewe unaweza ukashika jikoni kuja huko. Tukienda kwa makabila wenzetu anaga shida, njoo kuja huko. Sio njoo. Tena zingine hakuiti. Na uhitaji wake ubabe. Hivi nikija pale nitakuwa na nani kweli? Mtoto atapatikana siku hiyo? Sina amani na wewe. Jinsi tu hujani approach vizuri. Kama ulivyo approach wakati unamtafuta, approach iendelee mpaka kwenye ndoa, na hasa kwa ile kipindi cha uhitaji. Ili umvute aweze kuona mimi tu, mimi tu. Na zile ngonjera nyingi ambazo umekuwa nazo ziendelee basi, tena ziongezee. Uzidi kunipata, niwe huru na siku yangu hii iweze kunipata, tuweze kutengeneza mtoto. Mtoto, maandalizi ya mtoto mwema mzuri anaanzia hiyo siku. Sasa wenyewe wote mmekasirikiana, mnabakana, mnafanyaje? Atatoka mtoto mwema kweli? Mtoto mzuri atakuwepo? Sasa kweli ndio siku yangu ya hatari nitabeba mimba, lakini mimba ambayo nyonge. Sababu haikuingia kwenye amani. Tuanze kutengeneza mazingira mazuri hayo. Kwa hiyo swala zima la usafi sasa limekuwa na nzuri. Na utakapotaka kuona hiyo, chumba kinasafishwa kweli. Lakini siku utakuta chumba kimesafishwa zaidi. Shuka ile ya ndani kabisa imetolewa, imetandikwa na kuhitaji. Sasa wewe njoo na kisirani chako. Na mimi ndio siku yangu ya hatari. Ushaudhiwa huko sijui kwenye shughuli zako, ukija mimi ndio nishajiandaa kwamba leo tayari mawenge mimi ananipata ni masaa mengi zaidi, tofauti na wewe muda mfupi na umemaliza. Lakini pia soma hisia za mwenzio zikoje. Maeneo gani ambayo hasa hii aisee ngoma naweza nikaenda hata round 3. Tusibakane na usimbake mwenzio. Hasa wanaobakwa mara nyingi ni wanawake. Kwa sababu sehemu kubwa maongezi yetu sio tajisonya sonya tunageuka, si useme amelala anageuka, mara akakuruka anaenda chooni, mara anarudi. Soma hisia zake. Sawa jamani, tufanye kama drama vile, kumbe tunaenda kwenye uhalisia. Kwa hiyo pia tuangalie swala zima la usafi, maandalizi yetu kwa ujumla ni namna gani ambavyo ninaweza nikavuta mwenzangu leo, kumbe ndio siku yake, lakini hajaniambia kwamba leo mwenzio tukitenda tu. Sasa kumbe kila siku unazoenda sio kiasi kwamba hawezi, siku nyingine mtoto hawezi kuingia. Kwa maana nyingine katika kupata nani ni hesabu ndio ambayo unaweza tukapata mtoto. Kingine ambacho unaweza tukakiangalia kwamba swala zima la usafi na maandalizi yamekuwa mazuri pale, ni namna gani sasa jinsi ya kujenga jinsi ya kujenga mahusiano mazuri nimeshawaambia. Mawasiliano yako. Ukishamuona toka asubuhi, wewe mrudie basi na kazawadi, mrudie tuna nani nyingi, na ongeza kitu ambacho hakijafanyika. Sisi tunaogopa. Inawezekana tu siku najituma mimi nataka kufanya hivi na hivi na hivi. Lakini kianza hii style toka nimekupata hujawahi. Ushapata nani eh? Kumbe wakati mwingine inakuja pale automatically. Umefika sehemu ambayo mimi nafika ndio nipo. Lakini nikishaipeleka kule unaanza kuniambia aha, zile simu zako. Huyo kuna mtu anakufundisha hizi style. Sasa wewe umeridhika, unaonaje kwani style ikoje kwako? Kwa hiyo tufundishane, tubadilishane style mbalimbali. Inawezekana tunashindwa kupata kwa sababu kila siku hiyo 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 hiyo. Na wewe kwa sababu mbabe akinama akimaliza ndindi kaondoka, haumfikishi. Aisee, kweli kabisa.
Kuna stori ambazo zipo za kweli. Wanawake tena wakubwa na sisi ambao watu ambao wanaume wengi ambao mko busy, ila sio hapa, hampo. Hapa hata mmoja hayupo. Hata mmoja hapa hayupo. Usianze kwenda kupeleka na talaka nyumbani kule. Baba nani hapa hayupo, usio na mashaka. Baba nani tena? Baba Kiwasha hapa sio huko, wala sina wasiwasi. Ni kwamba kama ambavyo nimesema, wanawake mengi hatusemi. Na wengine pia, sababu sisi pia tunafundwa fundwa kwa kuogopa, tunaogopa kuonyesha staili. Mimi nikawa kwanza kuonyesha staili mpya, kwa sababu wote utanisema nimefundishwa na nani. Nifundishe basi zile ambazo naona naweza fanyaje zinafaa. Sisi tunapoelewa walimu wetu ni nyinyi. Ile usiende ile mbaya, ile mbaya, ile haipo, ile nyingine haipo, usitufundishe ile. Ile haipo, dini haitaki, wazazi hawajatuambia, haipo. Sianze kusema nimeambiwa nikufundishe staili. Staili nyingine hazipo. Sasa unakuta kwamba mara nyingi sana ambacho kinatupata sisi wanaume, tunaangalia nini tunaita wabinafsi. Tunaangalia nani yetu tu sisi sana. Nikishamaliza ile hitaji langu, si unachoka? Tena dakika chache nyingi unakoroma kabisa. Krrr, hey. He, he, he. Tena unakoroma mwenzangu. Wakati mimi ndio umenichokoza, ndio kwanza naelekea kwenye SGR. Hata Ruvu sijafika. Wewe umefika Morogoro, umeniacha nipo Vigwaza. Nikitegemea sasa mwenzangu hapa ndio, kumbe ya Rabbi. Alafu ndio kwanza naambia utaniamsha saa 11 na wewe nani? Hey. Kumbe ndio kwa heri. Hebu rudi kumwangalia mwenzio yukoje, tumwandae. Inawezekana siku hiyo ndio kuna goli la ushindi. Inawezekana ndio goli la ushindi lile limepita tu, ilikuwa mazoezi. Goli la ushindi hilo linalokuja tunapata mtoto sasa. Lakini mwenzangu wewe ufanye nini? Ndio haupo. Kesho tena. Kwa hiyo kazi yake kila siku ni wewe uridhike. Na kwa sababu yeye hawezi kusema sana sana, inabidi wewe mpaka umfikirie. Ina maana ukimfikiria wewe uko tayari. Kwa hiyo tunataka tuanze matani, tuanze nini, tuanze romance na nini zinaenda ili tufike. Ikibidi basi tumalize pamoja. Kama wewe unajiona huwezi kuhimili. Na kila siku na maswali yanakujaga na madaktari wanakuja kwa madaktari kwamba mwenzangu ana mimi mbona nawahi? Unawahi kwa sababu kile kitu sio kibaya. Lakini anakuridhisha ili na wewe uje umridhishe. Sasa sehemu kubwa tufanye hivyo. Ndio pale madhara yanapokuja sasa. Tuna muda haraka tena wakati huo saa nyingine nilikwambia kwa heri. Tuna vipindi muda wa kwenda kulala katikati kabla hatujaenda kwenye swala alfajiri. Takbir. Tujiandae tukachukue udhu tuendelee kupata swala. Si ndio jamani? Sasa wewe muda wote uko busy, una haraka wewe, yani muda wote wewe, yani kila ukija pale unafikiria kama unavua samaki maji ya saa 6, maji ya saa 8 haya yanapita. Kuna vitu ambavyo kwa mwanamke asemi ila anasononeka. Kuna kisa ambacho nataka nikiseme ila sio nyinyi na hawatafanya wale. Huko nyuma yamewakuta, na hasa wale watu wakubwa wakubwa ambao wako busy. Akishindwa na namuita sasa house. Yule shamba boy, njoo niokotee kiatu uvunguni. Sinaeleweka jamani? Akishaenda pale, mama lakini chumbani kwa baba, njoo niokotee kiatu. Kija kuokota kiatu, akinyanyuka hivi mama ana kanga moja. Kwa hiyo akijaribu ile shamba boy na ukiangalia ndio shamba boy ndio hajaweza, afu yuko shababi. Tafadhali bwana. Akifikisha kwa yule mama mtihani wake ni mzito. Anakupa unalala, kwa mwenzio shamba boy anamaliza. Kuna vitu vya ajabu sana vinafanyika ndani ya majumba. Hizo kesi tunazipata sana. Na ndio ameweza, na ndio siku hiyo kumbe ndio mtoto yule ndio, ila sio hawa jamani. Sawa, sianze kwenda kwa hapa adhabu. Na ndio siku hiyo mtoto amefanya nini? Ameingia. Ndio pale tunaambiwa wengi wetu tunalea watoto sio wa kwetu kwa sababu ya ubize na haraka tulizonazo. Tutulie kidogo kwenye tendo kwa sababu linasaidia. Tujenge mahusiano mazuri na maelewano mazuri wakati wa tendo. Tusiwe tunaanza kugombana ndio tunakuwa ndio njia ya suluhu. Lakini pia kitu ambacho tunatakiwa tukifanye katika swala zima hilo, tumeshakaa, tumeshaona kwamba tumejitahidi mara kadhaa, Jitihada zote zile ambazo unajua ndo zinatokea zinawezekana zikufanyika. Sababu hii ambayo nimesema wakati mwingine wala sio, tunaona kwamba watu wanabakwa na wanapata mimba, si ndio eh? Sababu sisi maumbile yetu hayana shida. Lakini pia inawezekana hata wandawazimu wanafanywa nani, wanafanywa matendo hayo hayo na wanapata ujauzito. Haijalishi alistarehe au hakuwa amestarehe, ila wewe ulimaliza shida yako na tayari mbegu zako za uzazi zilikuwa ziko tayari active na akapata mimba. Kwa hiyo tuangalie hizi mbegu jamani, tusiwe tunazimwaga mwaga sana ovyo. Turudi kuangalia watu wetu ambao tuko nao. Namna kubwa ambayo nitakuwa tuangalie, kikubwa zaidi ambacho kinaangalia kwenye afya nzima ya uzazi, sio ya kucheza cheza, sio ya mzaa mzaa. Tuangalie sana wataalamu wa kiafya. Halina mjadala mwingine, kwa sababu matendo yetu ya nyuma inawezekana ndio yakatufikisha hapa. Nimesema hivi, sisi watu wa kike tunapoandalia kwenye ujauzito tuna mambo mengi sana kwenye mila na desturi, hasa hasa kwenye kujistiri wakati tukivunja ungo, tofauti na miaka hii ya sasa kidogo afadhali. Tulikuwa tunaweza tukavaa nguo zile za kujistiri, vile vitu vya kujistiri. Sasa hivi tunaweza kusema labda pedi, lakini tuna majina yetu mbalimbali hayo ya kiasili ambayo mara nyingi tunaambiwa tukishatokea pale, sababu hiyo ni siri na natakiwa yaonekane. Na baba toka umekaa hujawahi kuona, si ndio eh? Inawezekana hata hujui kama nani, na kuna watu ambao wanakaa na wake zao ndani hawajawahi kuona, hata itokee bahati mbaya. Mwingine hata hilo pia naye mke wake amwambie. Si zamani bibi yangu alikuwa ananiambia wanaweka tu ishara, ataandika tu kanga yake shuka yake vizuri, anarusha tu shanga mwekundu kitandani. Baba akija leo sasa utajibu kwamba mama hayuko sawa. Naye anajua, anaenda kwenye kalenda yake anatiki 1, 2, basi tafika 3. Saa mwingine anaenda mpaka 7. Sasa pale ndo anaweza akatoka kidogo kwenda kutafuta mbadala. Na ndio maana wenzetu wamepewa room na ruksa ya kuoa. Umesikia kina mama huko? Sababu nyingine pia ya kuruhusiwa kuoa ni hiyo. Wanaoa kwa sababu wiki leo ikiwa kutoa shanga mwekundu anahamia kule kwenye ushanga mweupe kwamba leo mambo mazuri. Lakini bibi zetu pia zamani akimaliza anarusha ushanga mweupe, anakuwa amemaliza hilo ambayo amemalizia. Kwa kitu ambacho natutakiwa kuambia kwamba tujiangalie kwenye swala zima la zile hedhi zetu, na hasa wakati wa hedhi ni kipindi muhimu sana cha kukiangalia, sio cha kuchezea. Lakini kuangalia kuwatunza maumbile yetu, hasa sisi wanawake, ambaye tusiweke kuweka vitu kule. Usijichubue chubue ukapata maperfume, ukapaka maroshen makali, sabuni kali zitaenda kuathiri via vyako vya uzazi. Kikubwa zaidi mnapooana sasa ni swala zima la kuangalia na kujiandaa. Unapoona kuna changamoto, na usifiche kumwambia mwenzako changamoto gani ulikuwa unapitia wakati wako ule unapitia, labda unaumwa sana tumbo, labda tunafanyaje, unapata changamoto sana wakati unapotaka kwenye ule mzunguko wako, mwambie, ili inawezekana mirija yako ya uzazi imefanya nini, imeweza kufunga, imeziba. Kwa hiyo ili aende pale kwenye kituo cha afya ama kwa daktari wa afya aweze aone namna gani nzuri, ni rahisi tu kwenda. Lakini pia inawezekana na wewe pia una shida ya nguvu pia, yani nguvu za zile mbegu zako za kiume, msukumo wake hauendi kwa hatua zile. Daktari yule yule wa kina mama na uzazi, na maana na wanaume anatibu, atakusaidia zaidi kuweka hivyo vitu. Kwa umri wenu sina shaka sana, lakini pia ukiwa na changamoto ya tezi dume, pia upatikanaji wa uzazi unakuwa na shida, kwa sababu ile umbile, yani unapotaka kulenga hivi haiendi kwa nguvu sana kutokana na ile changamoto. Tibiwa maradhi yote yanayohusiana na mauzazi ili uweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kutengeneza mahusiano mazuri na mwenzako. Kikubwa zaidi ambacho nataka niwashauri, haizuiliwi kama unaweza kwenda ukafanya vipimo tayari kwa madaktari wa uzazi ili mkaweza kupata ushauri mzuri, ukaweza kupata mimba nzuri ya wakati na ukazaa kwa wakati. Lakini kikubwa kingine pia jipange kwenye swala unapotaka kwenda kwenye uzazi, kwa sababu pale mama atakuwa mjamzito, atakwenda kliniki, ahudumiwe mambo mengine, usikurupuke labda kama itakuwa imeingia bahati mbaya. Jipangeni vizuri ili sasa ujue sasa mimi najiandaa kwa baba, mwenzangu anajiandaa kwa mama, hatua za kumlea akiwa katika hali ya ujauzito mpaka hatua za kufika kulinda hiyo mimba yake, mpaka hatua za kuja kuzaa na kadhalika. Mtoto mzuri anatakiwaje, kila mtu tumfurahie, tuweze kwa mapenzi mazuri. Lakini kikubwa zaidi kama ambavyo nimesema, pima afya yako mapema, pima afya ya mwenzio mapema, tutambue hivi. Na ukiona changamoto zimezidi, basi fikeni kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kuweza hivi. Swala la afya ya uzazi, ndugu zangu, Sheikh na wengine, ni swala kubwa sana.
Swala ambalo lingine hapa itakuwa tuweke na flip chart tuweze kuandika, tuchole, tufanyeje. Lakini pia ni swala ambalo linahitaji ya watu nyinyi wawili, kwa sababu hapa nikitafuta kila mtu ana changamoto yake. Tunaweza tukazungumza kati ya hizi, mwingine hana kabisa hizo, ana changamoto yake nyingine. Lakini pia hili swala pia lina mahusiano makubwa sana na swala zima la imani yako ya kidini. Inawezekana ukafanya kote na usipate na una madhara yote. Mungu tu hakukupa ile hali ya kuwa na watoto. Kwa hiyo tusianze kumhukumu mwenzako kwa sababu inawezekana Mungu mwenyewe hana hiyo hali ya kuweza kubebesha mimba, ama wewe una uwezo wa kumpa mimba, naye pia hana uwezo wa kubeba ile mimba. Na wengine ambao wanabeba na bahati mbaya kazi zinafanyaje? Zinaharibika, zinatoka, watoto wanakufa. Yote ni masuala ya kimungu. Tumkaribishe Mungu na tufanye ibada kwa nguvu sana, kwa kadiri unavyotaka kuingia na kupata mtoto, basi tumweke Mungu karibu yetu. Na kila siku tuwe tunaomba Mwenyezi Mungu akupe mke mwema na upate mtoto wema, tutengeneze familia njema yenye amani na furaha na ipendwe na watu wote katika jamii ambayo inatuzunguka.
Ambayo anaweza kujitokeza endapo hatochukua hatua ya kwenda kufanya na nile utaratibu wa kumaliza hilo tatizo inshallah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Hamza Athmani. Swali langu la kwanza kwa dokta wetu hapa ni Juhudi, ni kuhusiana na njia ipi ni sahihi ambayo haina madhara kwa wanandoa ambao wataitumia katika uzazi wa mpango, pia njia hiyo ambayo imeruhusiwa kidini, yaani Uislamu umeiruhusu hiyo njia. Swali langu la pili kwamba tunafahamu katika maisha ya ndoa hatuna ambalo tutaenda kulifanya sisi ambalo nyuma halijafanywa, maana kila kitu kilishafanyika huko nyuma. Inaweza ikatokea siku ama wiki kwamba kama mchezaji kwamba kuna siku anaamka hayuko vizuri mchezoni, anaingia uwanjani labda magoli ya chini, wiki inaweza ikapita au mwezi. Sio kwamba mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, ila huwa inatokea hivyo. Sasa ikija ikitokea, Bi Juhudi hapo dokta wetu, unawashauri vipi ambao watarajiwa wetu kule kwamba sio mchezaji mzuri, ila huwa inaweza ikatokea siku. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani ndio haya haya, tumpe karatasi kabisa. Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi swali langu daktari ni short and clear. Binafsi yangu sijui wenzangu, nataka kufahamu tafsiri nyepesi tu ya kubemenda mtoto inakuwaje kwaje.
Shukrani sana. Naona swali kama linawakilishwa na wengi. Wengi wamelifurahia sana hilo swali. Dokta, nikupe nafasi moja kwa moja, karibu sana.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asante. Haya. Mimi naanza na swali lile ambalo mliliacha tunamwachia Sheikh. Naomba nilianzie lile kwanza. Lakini sitaki kulijibu sana, Sheikh atakuja kulielezea pia. Ilisema kwamba kunyonya koni. Mmekumbuka eh? Ni nzuri sana, si ndio eh? Na wakati mwingine wengine hawawezi mpaka uanze hivyo. Na sio hivyo tu, wengine hawataki mpaka wamalizie huko mdomoni, si ndivyo eh? Madhara yake yako wazi tu. Mimi naomba niongee kiafya. Madhara yake yalivyo, kinachotoka ndani ya mwili siku zote huwa ni uchafu. Sawa eh? Hapa nikitema mate hadharani na kwaje? Lakini ametoka wapi? Mdomoni, si ndio eh? Ila nikitema hapa ukiona mtu mchafu sana ametema mate hapa. Jasho nalotoka, makamasi, machozi, yani kila kitu ambacho kinatoka kwenye miili yetu kimeshafanywa kazi, ni kama vile yani ni uchafu unaotoka. Tunakula chakula kizuri, ndio maana tumejenga vyoo. Tukienda kule si unajua kinachotokea.
Kwa hiyo kile mara nyingi pana sana hatuwezi kujua katika zile mbegu zinazotoka zina contain vitu vingi sana, vimelea vingi sana vya wadudu. Wengi wao wengi sana wamepata mpaka kansa ya koo, wenye tabia endelevu ya hicho kitu. Ama wengine unakuta hata wana madhara kwenye midomo, michubuko na kadhalika. Kwa hiyo kuna magonjwa mengine au visa vingine vinatokea wala uvielewi, inawezekana sio madhara siku hiyo, inaweza ikaleta madhara baadaye sana. Ukweli vinanogesha sana vizuri sana, vinaongeza ile hamasa ya tendo, lakini tuangalie upande wa pili, yule mwenzio ambaye unamlisha kila siku. Tena mwingine unakandamiza kabisa, nyonya. Unaona? Anaweza kawa anakukubalia lakini anaumia. Sawa. Mengi wanafanya wale makahaba ambao ana mzigo wake, na wengine wanakupa, ndio maana pia wanakupa na dau. Taka nani ya mdomoni shilingi hizi, si ndio eh? Sababu anajua tayari unampa shida. Na kumbuka wewe unapokuwa katika ile motion na unataka kunani pale, ile sio sehemu iliyostahili. Kwa unatumia nguvu. Kila mtu hapo mbele lake, tukisema tupimane hapa, shughuli yake kubwa. Mdomoni mtu anataka kukohoa, si ndio? Si ndivyo jamani? Hebu tuangalie basi style nyingine nzuri inayopendeza. Kuna vile vya kuanza anza, lakini da wewe unapokuwa nani sio kuanza tena. Shehe alikuwa anaogopa kuambia, mimi mtu wa afya anaongea. Lakini kingine ambacho limeulizwa, naomba nianze na la mwisho la haya, tupo wote tumeuliza, si ndio eh? Kubemenda mtoto. Bemenda mtoto ni kiafya, hakuna neno linaitwa kubemenda mtoto. Mtoto anakuwa amekosa, ana malnutrition, amekosa lishe. Concentration ikiwepo kule kufanya siku zote, sio baba sio mama, hakuna anayemkumbuka mtoto. Sawa jamani, yule mtoto akiwa ni nini? Mdogo. Sisi wote tumeambiwa. Na ndio maana sie zamani unakaa nyumbani mpaka kuekue na kukimbia, lakini huku kirudi kaoa, ana nyumba ya pili, ana nyumba ya tatu, ana nyumba ngapi? Tukaamua kurudi tulee mtoto wote pamoja. Kwa kikubwa sana jamani, tunasemwa hivi, tuongee tu kiukweli kwamba hakuna zoezi la kubemenda mtoto, ila ni matendo yako wewe na yule, kwamba mtoto ana lishe nzuri. Na ndio maana nasema tujipangeni kwenye swala zima. Unapokwenda kuingia kwenye mambo ya kuzaa mtoto, tumejipanga. Hata kipato pia, mtoto anakula mlo wake yule, tukisema tupige hesabu sio wa kawaida, kwa sababu anatakiwa asubuhi sio ile kitu hiki, si mchana kitu. Ukipangiwa lishe ya mtoto mpaka jioni, baba unaweza kusema sio mshahara wote anamaliza mtoto. Kwa hiyo unachokiangalia zaidi ni namna gani weka basi mahesabu mazuri ya kufanya ile tendo, kwa sababu kama ana kinga yote ile mama, unapoenda naye vile atapata ujauzito, atapata mimba mtoto akiwa nini mdogo. Kwa hiyo anachokifanya nini pale mama, muda mwingi akili inakuwa kwenye ile ya tumboni, mtoto atakatishwa kunyonyesha, hamjamwandaa kwenye swala zima la kutunza lishe yake vizuri. Sisi tunao wataalamu pale wanakimbizana, kwa sababu umri wa kuzaa kiafya kwa mwanamke mwisho wa miaka 35. Akishapita miaka 35 anayo kwenye kundi la riski hatari. Sasa unakuta miaka 35 wako shule, wako vioni, wataalamu wetu na wengineo, si ndivyo jamani? Mtoto wenyewe wa kwanza ameolewa akiwa na miaka 30. Anataka azae. Unaona, ndio maana anazaa mwaka huu na hamna aliyebemendwa. Anazaa mwaka huu, unaona anakuja pale na mimba, baada ya miezi mitatu nashangaa tena anaanza tena, mwakani anazaa mwingine. Aende maternity leave. Unaona anapiga miaka yake mitatu mfululizo azae wale watoto, na hakuna mtu ambaye anaonekana amebemendwa, kwa sababu anakuwa ameshajipanga na package yake nzuri ya nini, ya lishe za yule mtoto. Madhara yanayokuja yule mama anaumia, kwa sababu kuzaa, kubeba mimba naye kila mwaka ni nini, ni tatizo. Kwa hiyo namna gani ya kuweza kuongelea kufanya tendo na yule, hakikisha kwamba asipate mimba, lakini la pili, hakikisha kwamba una lishe ya kutosha kwa mtoto na akili yenu hiyo kwa mtoto. Mkimaliza pale kaoge vizuri, jisafisheni vizuri. Sasa wewe mtoto mwenyewe anacheza na mama kutwa nzima mdomoni, baba mwenyewe ndo alikuwa mdomoni sio muda mrefu, mtoto analia hivi. Hebu jiangalieni jamani, takbir! Wewe ndio umetoka mdomoni, mama mwenyewe anataka amchumchum mtoto wake, maana naye mkinani pale nani anaangalia, saa nyingine anaona, si ndio? Maana yake mmemenda, si maana mlikuwa naye pale pale. Na sehemu kubwa tunalala vitanda vyote na watoto wetu, si ndio? Mtoto kati, baba sikio anampeleka pembeni, mama jiandae kwamba leo hapa mtoto kesha kwa pembeni, Ina maana hamna mpaka kati yako naye. Kwa hiyo tuangalie namna gani afanya lile tendo, lakini kikubwa unawezekana ukaambiwa mtoto unambemenda na wala hujafanya hilo tendo, sababu mtoto hana lishe nzuri, anapata malnutrition, atapata kwashiorkor kwa sababu huna mpangilio mzuri wa mtoto wako. Kwa hiyo tumwangalie mtoto sio tu kwa ajili ya kufanya tendo, lakini tuangalie malezi mazuri hasa kwenye swala zima la lishe. Lakini hapa tumeambiwa uzazi mpango sahihi na ushauri wa kucheza, eh? Anachoka?
Sababu kuna baadhi ya mechi labda.
Aha. Ah, sawa. Yeah. Anasema kwamba siku nyingine anaingia kwenye ile harakati amechoka. Kubwa kwenye hili swala na hata kutengeneza swala zima la mtoto, kujinani kisaikolojia. Saikolojia yako iwe vizuri. Naomba jipange kisaikolojia, punguza msongo wa mawazo, punguza mawazo mbalimbali ambayo unaweza ukiweza. Lakini mwanamke anatakiwa kusome wewe mapema. Akiona upo katika hali hiyo, lazima yeye aanze kukuandaa kisaikolojia kwamba leo mwenzangu huyu hivi, nimeshasema hapa mwanzo. Akupe story, sio ile kwa mwanamke tu kumfanyia, na yeye pia anatakiwa kufanyia. Kumpa hadithi nzuri, vichekesho vizuri, romance zikaanza, utarudi tu wewe. Anze romance nzuri, anze maandalizi ya kwako ili wewe urudi katika ile akili ya kisaikolojia yako irudi pale. Ondoa mawazo. Hautaweza, sio tu kutoweza hivi, utachoka. Kama unakaa pale unafikiria deni la kule kazini, huwezi. Unafikiria kesho atamkaje, huwezi, hutaweza. Kwa hiyo punguza sana mawazo ya nje, weka mawazo yako pale. Na mwanamke ndo kazi yetu kubwa hiyo, kumwandalia chakula kizuri, mume wako apate nguvu. Hicho hicho sio kizuri kwamba ujaze mafuta. Tengeneza kama leo tunakula dagaa chukuchuku au, lakini anakuja anapenda na anafurahia na anasifia chakula alichokula. Lakini pia mwanze kumwandaa mume wako ambaye unamuona ameanza kuchoka na leo akili yake haiko pale. Lakini kingine ambalo njia ya uzazi sahihi, kwa kweli njia zote wanawake wanajua zina madhara zile za kiafya, kwa maana kila moja zina nani yake. Kuna kupandikiza vijiti, unachanwa unaweka huko, kuna kula vidonge. Ukila vidonge unakata na zile siku zenyewe hazipatikani kabisa, lakini zinakuwa homoni zako ziko shida, zinaweza kuletea matatizo zaidi. Kuna njia zote zina nyingine uingize kabisa, uvutwe mfuko wa uzazi, ufungwe. Kila njia ina madhara yake kutegemea na wewe afya yako ikoje. Lakini kuna njia nyingine wanaume wanaitumia, wanamwaga nje. Sasa hapo napo ndo pazito. Ile motion ikipambana ile unataka nani, imegoma. Si umeona eh? Imegoma, mimba ndio siku ile imefanya nini? Imeingia. Kwa hiyo tukae tuangalie, na kabla hujaenda kutumia njia yoyote, njia sahihi ambayo naiona ni ile ya kumwaga nje ambayo haina madhara yote kidini, lakini kwenye swala zima la kiafya, lakini utulize akili. Hiyo mimba ishai kupatikana na mtu amemwaga nje. Sawa jamani? Kwa sababu naye mwanamke anakuwa kwenye ile motion, anakuwa na maji maji ute kadhaa sawa mapaja. Yeye kamwaga kumbe kwenye paja, pajani kabisa, na mimba ilikataliwa, mtoto akaja kupimwa DNA akapatikana mtoto ni wa kwako. Kwa maana zile mbegu zinasafiri mwendo mkali sana. Kwa alipogusa pale kwenye ile sehemu ya mapaja, iliweza kusafisha zile mbegu na mama akapata ujauzito. Lakini alienda pale mwanamume aligoma kwa sababu hajawahi hata siku moja kumwaga ndani ya umbile lake la yule mwanamke. Kwa hiyo kilicholeta ugomvi pale, wakaenda akapima, akasubiriwa mtoto, kopi ya mtoto ya baba. Akafanywa DNA mtoto wa kwake. Kwani ilikuwaje? Wataalamu wakasema mimi bwana, mimi nimekataa kwa sababu ni kweli mpenzi wangu. Mwanamke alitoa mpaka visa vya mwanamume kwamba ana kovu, ana nini, imefanyaje, anatoa, lakini alichunguzwa kweli, lakini alikuwa anagoma sio mimba yangu. Lakini mwishoni ni hilo likagundulika na mtoto akawa kwake, alimwaga nje. Kwa hiyo naye zile njia zote zina shida, lakini unapohitaji msifanye kienyeji. Nendeni kwa wataalamu wa afya walio karibu nayo, watawashauri kulingana na afya halisi ya nani, ya mama, njia gani sahihi aweze kuitumia. Lakini hii ya hedhi ya mara mbili mbili, hii bado ni dalili sio nzuri, sababu sheria ya mwanamke anatakiwa aende kila mwezi na aende kwa zile siku, kwa siku 3 mpaka 7. Zikizidi pale kila mwezi siku 7, anaenda mwezi siku 14, naomba muende kwenye kituo cha afya, sababu itakuwa tayari ishaonekana kuna nini, kuna tatizo. Sawa jamani. Kwa hiyo aende pale. Lakini pia hii hedhi mara mbili mbili, mwezi anapata mwezi apati, sio dalili nzuri. Madhara yake yataweza kuanza kuweka nani kwenye ile mirija ya uzazi, itakuwa inaweza kuwa inakwamakwama na hatimaye hautaweza kupata ujauzito. Kwa hiyo hii hapa anatakiwa afike kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kuweza changamoto hizo ili apate, na sio tu ya kukwama, hata inayotoka nyingi zaidi ya kile kiwango kinachotakiwa, basi muone mtaalamu wa afya kwa ajili ya kupatiwa uchambuzi zaidi. Kuna visa vingi kwenye sehemu hii, lakini kama inakata leo, sababu inapokata pia ni dalili ya kuwa mjamzito.
Kama apati ule mwezi unahisi akishapata, kumbe sio. Lakini pia inawezekana ikawa nayo ndio, lakini inaweza zinatoka kwa mtindo mwingine. Kwa hiyo njia pekee ni kwenda kwenye kituo cha afya sana na wataalamu kwa ajili ya kufanyia uchunguzi na hatimaye uwe sahihi. Nadhani nimeweza kuyajibu. Inawezekana sijajibu yale yote anavyotaka kutokana na muda, lakini niseme nimejitahidi na nitakuwa niko huru sana kwa kuweza kuniuliza maswali, nitawajibu zaidi hata mkiwa wachache moja moja, naweza nikafanya hivyo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wabillahi tawfiq.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Samahani dokta, kabla sijamkaribisha Sheikh Nurdin Kishki, kuna swali hapa aliulizwa Sheikh Abdurrahman Mhina. Sheikh Abdurrahman akalikwepa. Uzuri wa madaktari kama ambavyo wanasema huwa mnanyoosha maelezo. Masheikh zetu hawa wanapita pita kidogo. Sasa hivi Sheikh dokta atakapojibu wewe kitaalamu. Kuna bibi harusi mtarajiwa kule ameuliza kuhusiana na kunyonya koni. Inafaa? Amemuuliza Sheikh. Sheikh kalikwepa. Nizungumze kitaalamu ikoje?
Nimelijibu labda basi, nadhani ndio alichokuwa amesema. Nilisema wataalamu watufiche. Nimesema hivi, kunyonya koni inawezekana kwenye swala zima la kufanya maandalizi ya kufikia, lakini kuna ambao wamezoea, kuna sehemu maalum nani hizo anakuwa active, si ndivyo eh? Nimesema hivi, anapokuja kunyonya akaja akamalizia pale, nimesema hivi, uchafu wote utakao kwa mwilini kwa binadamu ni nini? Kuna madhara, sawa eh? Damu ikitoka, ute, mate, si nini, yana nini? Yana madhara. Unapomalizia mdomoni inakuwaje? Nimesema ule uchafu na contain na ni nyingi, vijidudu vingi ambavyo vinawezekana vingine havina vinaleta madhara. Lakini kasema lingine, hata michubuko ya midomoni inafanyaje? Inatokea mpaka kwenye koo huko inafika. Sababu kubwa nyingine kubwa ambayo inasababisha unapomwaga vile, wengi wao wanapata kansa ya koo. Kama ile koni sasa si inabeba na ile ice cream yake na nini. Sasa ile huwa inaleta, kama ina madhara kwako, inaweza ikamsababishia, na hasa ile ambayo inafanywa kila leo kila leo. Nikarudia wakati nimeuliza pia swala la mtoto, si ndio eh? Kubemenda. Mimi nikauliza sasa, wewe una mtoto ananyonya koni, umetoka kunyonya, baba alikuwa mdomoni, muda mfupi mama naye anataka kuhangaika na mtoto, mwanesi ametoka kulia, inaleta shida kwamba mnaweza pia mkasababisha madhara, mtoto akashika uchafu mwingine ambao ufanya nini, hakustahili kupatikana. Sasa unapomaliza tunatakiwa tukachukue tukaoge, si ndio eh? Tukaoge ili pia tumshikie mtoto katika hali nzuri. Kwa hiyo mimi nimesema moja kubwa, madhara yake kiafya, ule uchafu na unaleta madhara makubwa ndani ya nini, ya kwako wewe. Lakini kumbuka wewe huwa una enjoy, lakini unatumia mdomo wa mwenzio. Lile sio umbile la kufanya hicho kitu ambacho unakifanya, sio sehemu sahihi. Kumbuka hapa nimesema kila mtu hapa ana umbile lake. Mdomo si tunauona kiachama unafika wapi? Sasa ile liende wapi? Na wakati mwingine mwenzio anatishia hata kukohoa. Wewe kwa sababu uko kwenye motion utashikilia hata shingo ili nini? Ile haja yako ifanyaje? Kwa sababu wewe una enjoy. Mwenzio wakati mwingine huwa haenjoy. Sawa jamani? Na sio tu yeye kuonja kulamba koni, hata yeye wewe kulamba kule kuna madhara. Kuna mwingine atulii na anavutiwa. Wote wawili mna enjoy, lakini madhara yake kiafya, mnatumia sehemu mdomo unaenda sehemu ambayo sio sahihi. Kuna vitu maalum ambavyo vinatakiwa viende maeneo hayo. Kwa hiyo kuna madhara sana hizi sehemu zetu za nani kuzitumia. Wote yeye anaweza akapata kansa, anaweza akapata kansa, na wengine wanaonyesha mpaka midomo huwa inaleta athari. Yale maji ni ya moto na nini, yani unapata vitu vingi ambavyo joto lake kali linaenda sehemu ambayo sio sahihi na wewe. Kwa hiyo tuangalie sana kwa swala zima la kiafya, hizi sehemu zimeandaliwa kwa maeneo maalum, kwa masuala maalum, yaende kwenye eneo hilo maalum. Kwa hiyo tuangalie sana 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 kwenye hicho kipengele ambacho nimeweza kuasisitiza. Lakini la mwisho zaidi, kama ambavyo nimewaambia, tuzidi kuzingatia swala zima la usafi wa afya zetu. Hapo tunagusa kwenye swala zima la nini? La usafi kwenye tendo la ndoa, ili tuweze kupata pia kile kinani kizuri cha usafi. Asante sana.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.